Gambia, I don't wanna lie. Baby, I don't wanna lie. Baby, I see my heart can never tell a lie. See, I know you love me like I love you. Ila pia same way I want you. Baby, only go I die for you. Sasa usitishwe na nakupenda sana. Gambia, I want you to know you the one I love. Nakupenda Gambia. Oh, I want you to know, yeah, you the one I love. Nakupenda sana. I wanna, oh, I want you to know, nakupenda sana, jamani, nakupenda sana.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Top Level TZ.
Ndiyo.
Moja kati ya ishu kubwa ambayo sasa hivi watu wanaizungumzia sana ni show ya Diamond Platnumz Gambia.
Ndiyo.
Diamond Platnumz Gambia katika uwanja wa Uhuru wa Gambia amekinukisha kweli kweli.
Sana. Tumeona posti ambayo ameposti kwa ukurasa wake wa Instagram. Tumeona vibe la watu ambao wanashangilia. Yaani inaonekana ni vibe moja la kinyama sana. Kama tunavyomjua Simba akiwa sehemu zake za kunguruma, yani anaunguruma ipasavyo. Tunaona vibe ambayo analo ni vibe ambalo ni kubwa sana. Yani of course tunajivunia kuwa na msanii kama huyu kwa sababu vitu ambavyo wanavifanya ni vitu vikubwa sana. Na watu wengi wameweza kuposti katika ukurasa wa Instagram wakisema kwamba tunataka watu kama wewe Diamond wa kutuwakilisha vizuri sana nchi za nje. Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya poa sana. Yani wanafanya poa, wanatuwakilisha. Tunaona show ambazo Diamond anapiga akiwa nje ya Tanzania ni show ambazo zinakuwa na vibe kubwa sana. Na tunaona sasa hivi kwenye hii show imekuwa na vibe kubwa sana.
Mapokezi, tumeona mapokezi toka siku ya kwanza kati anaingia Gambia. Tumeona watu wakiwa wanamzingira barabarani.
Ndio.
Tumeona baadhi ya mashabiki wakiwa wamemchora picha yake.
Ndio.
Tumeona kwenye show yake ambayo ameifanya weekend hii ambayo tunaizungumzia hapa, mashabiki wanalia jukwani.
Ndio.
Tumeona wadada warembo wa Gambia wanamlilia Diamond Platnumz.
Ndio.
Hii Diamond Platnumz kwenye mziki wa Afrika inaonyesha kabisa ni msanii mkubwa, kwa sababu mara nyingi tunazungumzia Diamond ambapo anaenda nchi nyingine tofauti na nchi zetu za Afrika Mashariki, anapata mapokezi makubwa zaidi hata ambavyo watu wanamzungumzia hapa.
Ndio. Sana, sana.
Tumeona sasa nchi za West Africa, nchi kama Gambia ni moja kati ya nchi ndogo sana, nimefuatilia, ni nchi ambayo ina watu takriban milioni 2 tu.
Ndio.
Yaani ni ina watu ambao yani ukilinganisha na Tanzania hapa hata watu ambao nadhani wako Dar es Salaam wanaweza kuwa ni wengi. Ni nchi ambayo ina watu wachache, Ni nchi bado ni nchi ndogo.
Ni nchi ndogo sana.
Lakini pia mtu msanii kama Diamond kukubalika kwenye nchi za West Africa, tunaona mara nyingi anavyoenda watu wanampokea hivi, inaonyesha kwamba sanaa yetu imekuwa kubwa, japokuwa watu kwa sasa hivi kwa Tanzania kama wanaonyesha Diamond hawampi thamani ile ambayo anapewa kama nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio. Diamond anabidi apewe thamani kubwa kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vitu vizuri sana, na tumeona, unajua kitu ambacho tunakiona kipo wazi, hakuna kitu ambacho kinajificha. Tunaona Diamond akienda nje kupiga show, tunaona vitu ambavyo vinatokea, tunaona the way watu wanavyo feel kumuona Diamond, na tunaona watu wengi sana wanakuwa wana enjoy show za Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye kwanza anajua kumiliki jukwaa vizuri. Anamiliki jukwaa, yani tuseme kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamebarikiwa sana kwenye miliki majukwaa, kwa sababu tunaona akianza kuperform Diamond, watu wanavyokuwa wanapokea. Yani unajua kwa msanii ili uweze watu kuwapa vibe, inabidi uwe na mapokeo makubwa. Kwanza kwenye nyimbo zako, nyimbo yako yoyote ikisikika tu inapigwa kwenye jopo kubwa la watu, iwe na mwitikio mkubwa. Kwa hiyo Diamond hicho kitu kawini. Kwa hiyo Diamond akipiga nyimbo zake kwenye show yoyote lazima kuwe na vibe kubwa. Haijalishi nyimbo gani.
Nyimbo yoyote ile ya Diamond lazima kuwe na vibe kubwa. Kwa hiyo Diamond ndo hicho kitu ambacho kawini sana. Yeah.
Yeah. Hii tunaona mashabiki wa Gambia, watu wa Gambia, wananchi wa Gambia wanamlilia Diamond.
Ndio.
Watu wanatokwa machozi kwa sababu ya Diamond.
Huyu ndo Simba bwana.
Hii tunaizungumziaje? Hii tunaizungumziaje hii?
Ni love ya mashabiki. Unajua shabiki akiwa anakupenda halafu hajai kukuona, akikuona siku lazima atiririke machozi.
Alafu moja kati ya nchi ambazo nasikia wanamsikiliza sana Diamond ni Gambia.
Yeah, ni Gambia. Kuna Gambia, kuna Sierra Leone, ni nchi ambazo yani huwa zinamsikiliza sana Diamond. Kuna Congo, umeona Uganda, Zambia. Yani ni sehemu ambazo Diamond kateka sana soko. Hizo nchi ndio.
Unahisi kwa nini Diamond kwa sasa hivi Tanzania kama wanamchukulia poa hivi?
Unajua nabii akubariki kwao. Nabii akubariki kwao. Ila tuseme ukweli, msanii ambaye anaiwakilisha Tanzania ipasavyo ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Yeah.
Yeah, kwa yeah, ni Simba.
Simba.
Kwa sababu tunaona, unajua vitu viko wazi. Tunaona wazi. Kati ya wasanii ambao wanafanya show nje na zinakubalika sana ni Diamond Platnumz. Tumeona sehemu nyingi sana ambazo wamefanya Diamond. Tumeona Sierra Leone kwa ni balaa.
Hivi kuna kitu unajua, kuna kitu mimi najiuliza. Tunasema kwamba wasanii wakubwa Afrika wako Nigeria na watu wengi watakutajia Burna Boy, Wizkid, Davido.
Ndio. Yeah.
Lakini wasanii hao wakienda kwenye nchi za Kiafrika kufanya show hawapati love kama ambayo anaipata Diamond.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Kama hivi watu wanakuchola, watu yani kama hivi tunaona watu wanalia, wanamwaga machozi, hawapati love kama hii, hatuoni. Kuna kitu gani ambacho kipo hapa sasa kwenye mziki wetu wa Kiafrika?
Unajua ukizungumzia wasanii wa Nigeria, Nigeria hawajateka sana soko Afrika. Wameteka sana soko nani bara la Ulaya huko, Marekani wapi huko, ndo huko wameteka sana soko. Tukija kuzungumzia kwa hapa Afrika, ukimzungumzia Diamond ni mtu mwingine pia. Tukija kwenye upande wa promotion kwa wasanii wa Tanzania imekuwa ni shida kidogo. Umeona? Wasanii wa Tanzania imekuwa ni shida kupromotiwa huko kwenye mabara mengine huko. Hapa kwa hapa Afrika sawa, kwa sababu tunaona kuna vyombo vingi vya habari vinapiga sana mziki wa Tanzania kwa hapa Afrika, na ndio maana hicho imepelekea sana kuwini bara la Afrika hapa. Kwa Diamond akienda sehemu yote hapa Afrika kuhit sana.
Kwa hiyo ndio
Lakini kwa sasa hivi ukiongelea mziki wa Nigeria, imagine hata kwenye hizi media zetu hizi unaweza ukakuta nyimbo za Nigeria ni kupigwa huwa ni nadra sana. Hiyo ni kweli kabisa. Na zikipigwa inapigwa, lakini sio kama vile mziki wetu unavyopigwa. Umeona? Na ndio maana sasa hivi mziki wa Tanzania unakuwa kwa hapa Afrika kwa sababu ya hizo media kusupport sana. Ukienda media za Uganda unakuta nyimbo za Tanzania zinapigwa sana. Gambia nyimbo za Tanzania zinapigwa sana. Kwa hiyo zinakuwa na mapokeo makubwa sana kwa hapa Afrika. Lakini ukivuka Afrika kwenda labda mabara ya Ulaya huko, USA, England, wapi, unakuta mziki wa Tanzania ni nadra sana kusikia. Umeona? Na ndio maana unaona wasanii wetu wakienda kupiga show nje, ndio unakuta watu wanakuwa wanaeneza mtandaoni, hawajajaza show, hawajafanya, kwa sababu mziki wetu kule haujawa promoted sana. Lakini ukizungumzia wa Nigeria wame be promoted sana kwa watu ambao wamewashika mkono kule. Na tumeona kina Wizkid wameshika mkono na wasanii wakubwa sana wa USA. Umeona?
ile ile inakuja kusema kwamba Diamond ndio Michael Jackson wa Afrika ama mfalme wa Afrika.
Yeah, ndio.
Sasa hivi
Kwa sasa hivi Diamond ni mtu ambaye anafanya vizuri sana.
tunajua show ambayo ameifanya Gambia, lakini pia alitangaza kuna kitu ambacho atakiachia ndani ya siku 25 zijazo. Kwamba mpaka sasa hivi zishabakia siku kama 23 hivi Diamond kuachia. Wapo ambao wanazungumza labda ni album ya mpya ya Diamond Platnumz itaachiwa, wengine wanazungumza labda hivi, labda Diamond ataoa siku hiyo, labda nini. Mambo yamekuwa mengi sana. Labda kidogo tuwadokezee watu ambao wanafuatilia hapa kupitia Top Level Tz, baada ya show ya Gambia kuna kitu ambacho Diamond amekitangaza kukifanya ndani ya siku 25 zijazo.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Tutegemee kitu gani hasa mwaka 2020 ambacho Diamond ametangaza kuachia hicho kitu?
Tukirefresh back kidogo, tukirudi nyuma, tunagundua kwamba album Ipo 100% au 99% kutoka ndani ya mwaka huu. Umeona? Kwa sababu gani? Diamond aliahidi mwenyewe ndani ya mwaka huu album inafanya nini? Itakuwa ishatoka. Na mwaka huu bado hujaisha. Kwa hiyo tutegemee labda kwenye mwisho wa mwezi album inaweza ikawa tayari inatoka. Ishatoka.
Tuseme mwanzoni wa mwezi wa kwanza.
Mwanzoni wa mwezi wa kwanza au mwisho wa mwezi huu wa 12 album inaweza ikatoka. Kwa sababu ndio mwenyewe aliahidi ndani ya mwaka huu album itakuwa ishatoka. Na ukirudi nyuma kidogo, Sallam SK aliposti kwa ukurasa wake wa Instagram, aliposti clip ambayo Diamond amemtumia nyimbo kama 40 hivi. Umeona, lakini achague nyimbo kama 20 hivi ambazo zitakuwepo kwenye album. Kwa hiyo unaona jinsi gani percentage kwamba album hiyo tayari ishakamilika, tayari na jina lake tayari. Umeona? Kwa hiyo ndani ya mwezi huu itakuwa album nini? Itakuwa ishatoka. Kwa sababu gani? Tumeona vitu ambavyo vimeongelewa hapa nyuma, yani 99% inaonekana kabisa album inaweza ikatoka mwaka huu. Yeah.
99% albamu inaweza ikatoka mwaka huu. Ni moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz amekitangaza kukiachia hivi karibuni. Watu wengi tunasubiria ni nini hicho? Je, ni hiyo albamu ambayo Diamond aliipanga kuiachia ama vipi? Ama kuna kitu kingine ambacho itakuwa kama surprise kwa mashabiki wa mziki na wapenzi tofauti tofauti wa vitu ambavyo wanaifuatilia hasa hasa kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Lakini moja kitu kubwa ambayo tumekuletea hapa ni show yake kubwa ambayo imefanyika pale Gambia katika uwanja mkubwa kabisa wa michezo Gambia, ikiwa ni show ambayo imewavutia watu wengi sana. Ni mara chache sana kumuona msanii akienda nchi nyingine na watu wakampokea kwa ukubwa kama hivi barabarani, watu wakimwaga machozi, watu wakikuletea picha zao wakiwa wamekuchora wewe mwenyewe, afu sio mtu wa taifa hilo, ni mtu kutoka katika taifa lingine, tena ukanda mwingine. Yani West Africa na East Africa ni vitu viwili tofauti, ni mbali sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tumekuletea kuhusiana na show hiyo. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na show hiyo ya Diamond ambayo inasadikika kwamba ni show kubwa sana ambazo zimefunga mwaka 2021. Acha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi Tz.
Amena jugaji na moja tu la Ndoleli Tz.
Yeah. Uweza uka subscribe hapo, lakini pia tufuate kwenye Instagram kama Top Level Tz. Asante.
Shapiga hiyo.
Gambia, I don't wanna lie. Baby, I don't wanna lie. Baby, I see you, my heart can never tell me lie. See, I know you love me like I love you. And I feel the same way I can lie.